Mmoja wenu akijua zuio lolote la kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika ndoa, aseme sasa. Yuko mmoja ambaye anazuia kati ya hawa wawili wasiunganishwe ndoa? Kama yupo aseme sasa. Amen. Basi kwa vile hakuna kizuizi, tumwombe Mungu abariki mapatano yatakayoingiliwa sasa hivi. Ni nani amtoaye mwanamke huyu aolewe na mume huyu? Huyu msichana ni nani ambaye anamtoa ili aolewe na huyu mvulana? Ninataka yule ambaye anamtoa huyu msichana akuje hapa. Boniface, utamtwaa mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mukae pamoja kama ilivyoamuriwa na Mungu. Katika hali hiyo takatifu, utamupenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumutunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na ukiacha wengine wote utakaa tu madamu munaishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Asante sana, Mungu akubariki. Haya, nanena na Josephine. Toa sauti mama, eh? Jibu lako ni ndivyo nitakavyofanya. Josephine, utamtwaa mwanamume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mukae pamoja kama ilivyoamuriwa na Mungu. Katika hali hiyo takatifu, utamtii, utamtumikia, utampenda, utamheshimu na kumutunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na kuiacha wengine wote, utakaa na huyu peke yake tu, madamu munaishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Asante sana, Mungu awabariki.
Mimi Boniface,
Na kutwaa wewe Josephine
kutwaa wewe Josephine
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo
niwe nawe tangu leo
hivi hata milele, katika mema na mabaya, katika utajiri na katika umasikini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukutunza mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
hata katika mema mabaya, katika utajiri, wakati wa ugonjwa, wakati wa uzima,
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu. Hivyo Mungu nisaidie. Azungumza na Josephine. Mimi Josephine nakutwaa wewe Boniface kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi hata milele, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umasikini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukutunza na kukutii mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu. Na kwa hiyo nakupa yamini yangu. Hivyo Mungu nisaidie. Amen.
Amen.
Haya, fungue uangalie kama ni yeye.
Utuambie.
Wewe huenda ukawa hata kumbe nasikia jana hukuja.
Na utuambie.
Sasa huenda ikawa umebatishwa batishiliwa baba hujajua. Kwa hivyo mfunue kitambara tuone kama ni yeye, uniambie na tuendelee.
Kupewa pete. Ehe, karibu, asante sana. Haya, ekelea tu hapo hapo. Sasa kuna maneno nitasema nyuma yangu na wewe nifuatie hapa. Nakupa pete hii kama dalili ya maagano ambayo tumeagana leo hivi, na kama amana ya kupendana.
Kupa pete hii kama dalili ya maagano ambayo tumeagana leo kama amana
Kwa jina la Baba, niremsha Baba, na jina la Mwana na Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba, jina la Mwana Roho Mtakatifu.
Amen. Asante. Haya, sasa nitasema nyuma yangu na wote mtafuatilia mama. Haya. Nakupa pete hii kama dalili ya maagano ambayo tumeagana leo hivi, na kama amana ya kupendana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shikane mikono, shikane mikono. Asante sana. Na mkutano huu kwa kupeana pete na kwa kushikana mikono, na watangaza kuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awabariki, awahifadhi, awalinde. Bwana awaangalie kwa rehema na kwa upendo wake, awajaze wingi wa baraka ya rohoni na neema, mukae pamoja katika maisha haya na hatimaye muwe na uzima wa milele. Amina. Amen. Amen. Nasema hivi Boniface, je, kwa shukurani hizo zote na kwa mambo hayo yote ambayo Mungu amefanya, ni kitu gani ambacho ungeonyesha hapa mbele yetu ya kwamba umempata Josephine, na sisi pia tujue kwamba kweli amempenda na amekuwa anamngoja kwa siku nyingi? Tunataka kuona hapa. Haleluya.